Siku chache kabisa kazini, lakini siku zenye matukio makubwa, siku za faraja, siku za nderemo na vifijo kwako wewe Ahmed. Tunashuhudia mapokezi ya wanasimba kwako yamekuwa makubwa sana. Unapofika uwanjani, shangwe, nderemo na vifijo. Uko mitandaoni ndo usiseme Ahmed. Mapokezi yako yamekuwa makubwa, unayapokeaje kwa ukubwa gani?
Yananitia stress wakati mwingine. Watu wakikupenda sana, watu wakikuamini sana, watu wakiwa na matumaini makubwa na wewe, wanakupa deni zito na mzigo mzito wa kuprove mapenzi yako kwao, kuprove matumaini yao kwako, kuprove imani yao kwako. Ni mzigo mzito sana. Sisi watu wenye akili tukipendwa sana, tukiaminiwa sana, huwa hatubweteki na yale mapenzi. Huwa tunachukua ile kama changamoto sasa na kufanya kazi kwa bidii, kufanya kazi wanaotaka watu, ili mwisho wa siku waje waseme yes, the man tulimwamini, the man alikuwa sahihi, tulimpenda, alikuwa ni mtu sahihi kumpenda, tulimpa matumaini yetu, alikuwa ni mtu sahihi kumpa matumaini yetu. Isije baadaye wanasimba kakaa kaanza kujuta, ah, kumbe ni kama mtu kahovyo kale ka bwana. No, kwa hiyo kwangu mimi ni mzigo, lakini naamini nitawalipa mema wanasimba. Nafahamu nini wanahitaji kutoka kwangu and I'm ready to give them, na tayari nimeanza kuwapa. Wana furaha, wana enjoy kazi yangu, wanafurahi, wananipenda, nami nawapenda pia.
Umesema kwamba kumbe walikuwa wanapata raha kiasi hiki na wasemi.
Bwana. Watu wasiri nyinyi. Kumbe bwana, ukishinda mchezo unapata furaha sana my brother. Unapata furaha kubwa mno. Sasa kumbe Simba siku zote wanapata furaha, watu waambii bwana. Mimi ndo nimejoin nao hapa, ndo nimeanza kuona tumefunga Mlandege nikapata furaha. Nikasema hey, kumbe ndo kuna raha namna hii. Tukaja not Mlandege, Telem View, nikapata raha kweli. Kumbe ndo kuna raha namna hii. Sasa baada ya kuja kumfunga Namungo, alafu kuna mtu katolewa huko. Nikasema hey, kumbe ndo kuna double furaha. Kiukweli kuna raha afu watu wasiri. Nyinyi wa Simba nyinyi, mbona mna roho mbaya? Mmechukua ubingwa mara 4 alafu mtuambie kama kuna raha namna hii. Mmetukosea. Lakini kuna raha kubwa Simba Sports brother. Yaani kuna raha kubwa mno kwa Simba.
Ahmed, una siku chache kazini.
Yeah.
Umejifunza nini Simba Sports Club?
Tukianza na mashabiki, ndio mashabiki wenye mapenzi ya dhati na timu yao, ndio mashabiki wenye mapenzi ya dhati na viongozi wao, ndio mashabiki wenye mapenzi ya kweli na watu wao, ndio mashabiki wenye mapenzi hasa ya kweli na timu yao Simba Sports. La kwanza. Lakini nikija kwenye uongozi, uongozi wa Simba, kwenye ile management ya Simba, na kwenye ile bodi ya wakurugenzi wa Simba imejawa watu makini kweli kweli, imejawa watu wasomi kweli kweli, imejawa watu very special, wanalifahamu soka la Tanzania, la Afrika kwa ujumla na duniani kwa ujumla. Ni watu superb sana kufanya nao. Lakini kwa upande wa wachezaji, nimekuja kugundua ni wachezaji, ni timu ambayo ina wachezaji very talented, ina timu ya wachezaji wenye nidhamu ya hali ya juu. Achana na hayo mambo yanazungumzwa huko nje, achana na hayo maisha. Unajua kila mtu ana maisha yake nje, achana na hayo, lakini ndani ya timu ni timu ina wachezaji wenye nidhamu, wenye heshima na ubora wa hali ya juu. Kwa muda mfupi, hayo ndio ambayo nimejifunza.
Kitu gani kitafanya uondoke Simba?
Muda.
Kwa nini muda na si vitu vingine?
Simba nitaondoka muda wowote ule, na maana nimekuambia muda. Muda ndio utakaoamua niondoke Simba. Lakini Simba ni lazima nitaondoka. Nitaondokaje? Namwomba sana Mwenyezi Mungu niondoke vizuri, na hiyo ndiyo sifa yangu katika maisha yangu ya utumishi. Nimefanya kazi Star TV, nimeondoka vizuri sana, kila siku wananikumbuka na wananihitaji. Nimeondoka Azam TV, nimeondoka vizuri vizuri kweli kweli, na nitaondoka Simba insha Allah, nitaondoka vizuri kweli kweli. Simba lazima nitaondoka. Kukaa ukadhani kwamba hautaondoka Simba, ndio siku ya kuondoka unaanza kelele, unaanza kulaumu watu, kumbe muda umefika. Unamwona huyu Simba hapa? Unamwona huyu?
Namuona.
Huyu ni mpya. Sijui umeelewa eh? Tulikuwa na Simba wetu tangu mwaka 36. Huyo Simba amekaa hapa. Hajatukosea chochote huyo Simba. Amekaa hapo kwa zaidi ya miaka 80. Kufika mwaka jana, mwaka juzi, Yule Simba akaondolewa. Hana kosa lolote, hana shida yoyote, amejikalia tu. Lakini muda umefika, yule Simba akaondoka. Tafsiri halisi kwamba kila mmoja ataondoka Simba Sports.
Tafsiri ni kwamba kila mmoja, hakuna atakayebaki Simba.
Hakuna atakayebaki Simba. Kama huyu Simba wetu ameondoka, Simba wetu ameondoka yule ambaye ndo tumeanza naye kuanzia mwaka 36 huo, tuko naye, tunaenda naye kwenye shida na raha, tuko naye Simba huyo, Tukaja tukamuondoa, haja tukosea chochote jamani yule Simba. Tumemleta a new Simba. Tafsiri yake ni kwamba kila mmoja ataondoka Simba. Muhimu ni kuzingatia unaondokaje Simba Sports. Sio Simba tu, popote ambapo upo hakikisha unaondoka vizuri. Haijalishi watu wamekutendea mabaya kiasi gani, lakini the day unaondoka unasamehe, unaondoka vizuri, kwa sababu you never know, maisha ni mzunguko. Unaweza uliomwacha Simba hii leo ukaja ukamkuta sehemu fulani mkaanza kuoneana aibu.
Wengi wanasema Ahmed ameenda Simba, amejitoa kabisa katika taaluma ya habari. Itakuwa vigumu hata akiondoka Simba kwenda kupata chombo chochote kutangaza tena na watu wakamwamini, kwa sababu watasema huyu akitangaza akichambua mechi ya Simba, huyu ni mwana Simba pekee. Ahmed, tunakubaliana ukimaliza au muda utakapofika, utakapoondoka Simba, ndo kazi na taaluma ya habari kwisha kazi.
Yes, mwanzoni nilikuwa na ndoto nikimaliza hapa Simba Sports nirudi kwenye kazi yangu ya habari, kwa sababu bado nina uwezo wa kutangaza na mimi ni mtangazaji mzuri sana Tanzania hii, ukifuatia wewe hakuna ambaye ananifikia. Nina vitu vingi vya utofauti.
Ahmed, turudie kwanza hapa. Mimi nimepapenda. Nasogea kabisa kwenye kamera nionekane. Wewe ni mtangazaji?
Ni mtangazaji mzuri kweli kweli Tanzania hii, hakuna ananifikia, unanifuatia wewe.
Ndio.
Ni muhimu watu wakafahamu hilo, na kila mtu anafahamu hilo kwamba I'm the best, na nilitamani siku moja kurejea kwenye kazi ninayoimudu sana, lakini kuna kitu kinaitwa uadilifu ndio ambao nahisi kama unanihukumu. Sidhani kama watu wataniamini tena nikikaa zangu pale karibu kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Leo ni Coastal Union dhidi ya Simba, bonge moja la mechi. Simba kwenye ubora wa hali ya juu. Nikisema Simba wapo kwenye ubora wa hali ya juu, kuna mtu anasema ana lolote mbwa huyo. Simba wana ubora gani? Kwa hiyo tayari nimesha lose imani kwa baadhi ya watu. Sijui lakini mbele nini kitatokea, lakini na uona ugumu huko mbele, na uona ugumu huko mbele. Japo nilitamani sana kurejea kwenye industry, kurejea kwenye kazi ninayopenda, kwenye kazi ninayoiweza, lakini muda utaongea.
Tuseme inshallah Ahmed, vitu vizuri sana vinakuja huko mbeleni.
Insha Allah, insha Allah.
Tuongee sasa na wana Simba.
Kila siku nitaanza kwa kusema hili neno, wana Simba nawapenda sana, nawapenda sana popote pale ulipo. Kama hajifahamu wewe ni mwana Simba, fahamu kwamba mimi afisa habari wako nakupenda sana na nataka unitume kazi yoyote mwana Simba, mimi nitakutumikia, mimi nitaifanya.
Kuna post nilikuwa nataka nikimaliza hapa mahojiano yetu niisome.
Isome.
Hii umeiposti wewe muda si mrefu sana. Andika moja kati ya eneo ambalo limeimarika sana ndani ya klabu ya Simba ni eneo la kati mwa uwanja, kwa maana midfield. Uimara wa Mkude na ubora wa Kanuti umefanya Simba kuwa bora sana eneo hilo. Mkude na Kanuti wanakaba, wanapokonya mipira na kuanzisha mashambulizi. Mechi tatu za Kombe la Mapinduzi hatufungwa hata goli moja. Mechi 10 za ligi tumeruhusu magoli 4 tu, na ni ishara kuwa viungo wakabaji wanatimiza majukumu yao ipasavyo. Ni sisi hao. Simba hawajaruhusu hata goli moja katika uwanja wa Amani hapa Zanzibar. Magoli 4 pekee katika ligi ya NBC. Ni nyinyi hao Ahmed. Ulimaanishaje hapo?
Unajua Mkude ni mchezaji mkubwa sana, lakini kuna sifa wakati mwingine hapati ya kutosha, lakini ni kawaida na yeye anapaswa kuzoea hiyo. Mchezaji wa eneo lake la kiungo mkabaji hawezi kuwa star mkubwa sana, sijui umeelewa eh? Ukiona timu mchezaji wao star ni kiungo mkabaji, hiyo timu ina shida. Na hapa Tanzania tuna hiyo timu ambayo star wao mkubwa ni kiungo mkabaji. Yaani kazi yako kukaba, kupokonya mipira, unakuwaje star? Unakuwa mchezaji mkubwa kama ambavyo Mkude ni mkubwa kwetu. Mkude anafanya kazi nzuri sana pale katikati na Pape Sakho, anazuia mashambulizi yote, wanaopita kushoto, wanaopita kulia na Kanuti. Asante. Wakishazuia hayo mashambulizi kule nyuma Inonga pamoja na Josh wanabaki salama, wanaondoka, wanaachia mpira kwa Bwalya. Bwalya ana supplier Pembeni huku, kama ni kwa Sako, kama ni kwa Kibu, ama inapita katikati kwenda kwa Meddie Kagere. Kwa hiyo nilichozungumza ni kwamba wanafanya kazi kubwa sana Mkude na Kanuti. Kazi iliyotukuka kweli kweli. Lakini ukiachilia mbali kwenye kusupport mashambulizi, wanazuia pia nyuma, na ndio maana Enonga na Josh ama Enonga na Kennedy wakati mwingine ama wanapata kazi rahisi sana ya kupanda kuja kupeleka mashambulizi kwa sababu tayari block ya hapo katikati imetimiza majukumu yake. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba katikati Simba tumeimarika sana, na hapo ndiko ambapo tunawaua watu. Shida huwaga inaanzia hapo. Tunafanya blocking, tunapokonya mipira, tunaanzisha mashambulizi, tunapata goli. Ni hatari kweli kweli. Tazama goli la pili la Namungo dhidi Namungo. Tulipokonya mpira hapo katikati kwenye hilo dimba hapo kwa nje kidogo, tulipokonya akapewa Sako. Akarans kutoka hapo katikati akapiga chenga watu wote mpaka na Himara, tukafunga goli. Ilianzia kazi katikati pale. Kwa hiyo Simba tunajivunia Mkude, tunajivunia Kanuti, wanafanya kazi ambayo tumewatuma.
Mimi nikushukuru sana, nikutakia kila la heri Ahmed, mtangazaji ambaye anafuata badala yako ni mimi.
Ni wewe, ni wewe.
Zile suti sasa naanza kuzivaa tena, naanza kuzivaa upya. Ahmed, suti unatoa wapi?
Suti na shona kwa mtaalam fundi Christopher yuko Tabata Barakuda pale. Sasa mimi si msemaji wa mabingwa my brother, siwezi kuvaa jezi muda wote tu kama mchezaji. Kwa hiyo nikabeba suti zangu tatu.
Kwani kuna wasemaji wanavaa jezi wakati wote?
Kama wachezaji kaka. Mimi navaa jezi muda kama huu wa mahojiano kwa ajili ya kumtangaza mdhamini wetu SportPesa, More Extra, bana bei. Lakini nikienda kwenye mechi napendeza my brother. Hizi ni mechi kubwa zinatazamwa duniani kote, ni mechi za kusherehekea mapinduzi ya kihistoria Zanzibar. Mimi ni msemaji wa mabingwa, mimi sifanani na wengine. Mimi ni msemaji wa mabingwa, sivai nguo za kuogelea, navaa nguo ya kupendeza my brother.
Tunaishia hivyo, tunamalizia hivyo bwana. Mwenzangu ni Albert Mringo nyuma ya kamera, anahakikisha unapata zile picha rununu kabisa, wanasema hivyo. Alwatan Abdulaziz naitwa hivyo. Mpenja TV ndo habari ya Mpenja TV, ndo habari ya mjini, tunasema hivyo.
Exactly. Na ni msifu Baraka Mpenja, he's doing a very very great job. Amewekeza kwenye industry hii ya media na Mpenja TV is one of the best online media hivi sasa. Keep it up. Fanyeni kazi vijana, jitumeni, ni maisha yenu mwisho siku hayo. Pambaneni, tafuteni ugali wenu, msivimbe kichwa every single day, ongezeni kitu kwenye akili yenu kuhusu kazi yenu. I'm so sure mtafika mbali, mtafika mbali sana.
Tunadhaminiwa na Merere Sportswear, K4A Security, Vunja Bei na GF Trucks and Equipment Limited. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.